Nisamehe sana mzee.
Unakumbuka kauli ulizoniambia, Harry?
Ndio.
Zimegeukaje haraka sana? Au kuna kitu nawe unahitaji kutoka kwetu? Unajua sikuelewi kabisa.
Dad, kwa kuwa tumeshakuwa sawa, hilo ndo la muhimu.
Jasmine, you need to be very careful.
Why are you so stressed? Relax, everything's going to be just fine, huh? You good?
So tell me, how is everything?
Everything is safe. We're meeting her tonight. Huh?
Pia hii ndiyo nafasi pekee ya maana tulionayo
Ya nini?
kumalizana naye.
Dr. Mura alisema kwamba Tiara ni vigumu sana kwake kurudisha kumbukumbu. So tuko salama.
Usiwaamini sana hao watu wewe.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Odi. Matano. Matano.
We, vipi hapo? Eh?
Poa.
Niambie.
Nimekuletea dagaa wa mboga.
Mimi nimekuagiza dagaa uniletee nyumbani? We vipi wewe?
Subiri kwanza basi. Kwani na ugomvi mimi na wewe Matano? Eh? Jamani, yani usichoona kinachoendelea hapa ni nini Matano? Eh? Mimi mwenzio nakupenda. Yaani nimekutamani vibaya mno. Yaani hapa nilipo nina joto Matano, niko hot. Matano, mume wangu anasafiri mara kwa mara. Na hata akirudi nyumbani anakaa siku 2, siku 3, siku 4 anaondoka.
Hindu, ukitaka mimi na wewe tuendelee kuheshimiana, naomba hizo stori ziwe mwanzo na mwisho. Alafu hiyo mwanzo na mwisho kufika hapa.
Sasa nimefanya makosa kukuambia au? Yaani mimi kusema ukweli wangu kwako imekuwa kosa? Matano, kama unitaki, si uniambie ukweli sikutaki.
Ah, okay. Sikia sasa. Sikutaki.
We Matano. Matano.
Sikia. Niko na mwanamke ndani, njoo kesho.
Una lolote, hauko na mwanamke wala nini? Sema umeniogopa.
Leo nimeshinda kwa kina Jasmine.
Kwangu sio habari nzuri, Hari.
Najua.
Unajua nini?
Najua kwamba naenda kukuangusha kwa mara ya pili.
Kabisa yani.
Na kesho ndio naenda kumuona Angel tena.
Kwani fungate yao imeisha?
Angel ana ujauzito.
Eh?
Eh. Na tena ipo alipo ana matatizo mama, inabidi afanyiwe operation.
Aya. Ee Mungu wangu.
Basi ndio hivyo, majanga haya.
Angel, sorry, Tiara. Samahani tumechelewa kidogo kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuangalia na usalama pia. Sorry.
Ni sawa, lakini yani imenipa wasiwasi sana kwa sababu unaona muda unazidi kwenda na nyinyi hamfiki.
Angel.
Everything you told me, is it true?
Yes.
Is there a way, I mean, any way I can help?
No.
Nani? Angel, Tiara, please. Usifanye mambo yakazidi kuwa magumu. Sawa.
Sawa. Unaweza ukanipa namba zenu alafu mimi nitawapigia baadaye tuweze kuongea vizuri.
She said we should give her our number. So she'll give us a call maybe tomorrow. Tell us what's.
Wewe unajisaulisha kama umeolewa eh? Na unafanya nini na hao watu wawili hapa?
See guys, you are now closing the line. And tonight, it ends here. Watch, yes. Just let her go, okay? Kaka, msamehe mimi. What are you trying to do? Msamehe mimi, kaka. Sawa. Please, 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 Ochu. Just let her go, okay? Msamehe mimi. I'm sorry. Mama, samahani sana. Okay? Please, please, Ochu, please. That woman, Ochu, that woman looks dangerous. Trust me.
And I don't bloody care.
Huh?
I don't bloody care.
Please. I need to go home now, okay? Maybe I'll call you maybe tomorrow. I need to go home right now. Please. Oh, jamani.
Hivi wewe una nini na yule mwanaume? Siku zote nakuvumilia, lakini leo hapana. Kwa mnapanga hadi njama za kukutana hotelini, si ndio?
Hapana, this is not fair.
James, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu.
Usiniletee misemo yako ya Kiswahili hiyo, sitaki.
James, yule mtu ananijua na mimi sijijui, ndio maana nilishawishika kwenda kumsikiliza. Kwani kuna tatizo hapo?
Kwa hiyo sasa hivi umemsikiliza, umejitambua, right? Eh? Umejijua?
Hapana, lakini at least hata
At least what? Angalia unaongea stupid nonsense. Yaani wewe ninakuona kabisa unataka kunipeleka jela wewe. That is what I see.
samahani basi.
Samahani kitu gani? Alafu nisikilize kwa makini Tiara. Even next time nikukute na mtu yoyote yule, sio huyo mpumbavu wako, nitamkata shingo, alafu na wewe nitakachokuja kukufanyia ulimwengu wote utajua ni nini.
James, James. Hebu mwache mwenzako apumzike.
Mama mpuzi huyu.
Ah, mwache. Unajua kesho ana siku ngumu sana huyo. Kwa hiyo mwache apumzike. Eh? Hebu twende, twende. Twende James. Tiara mama. Uwe na amani mama. Twende bwana James. Ah, hebu acha vitu vingine bwana, twende.
Mama, no, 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 no. This is my decision.
Hamna James. James, nisikilize basi.
Mimi, no, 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 mama, mama, please.
Usifanye hivyo James. Nisikilize basi, tulia. James, usifanye hivyo, mwache tu mambo yapite hayo. Kwani nini?
Mama, lakini si unaona? Na si unajua jinsi gani mimi ninavyompenda mama?
Najua, lakini vitu kama hivyo vya kuviacha mimi mwenyewe naacha. Ndio maana nakwenda nyuma ya pazia kufanya vitu vyangu taratibu.
Mama, no, no, please, for this naomba uniache, sitaki.
No, James, hebu tulia basi. Nisikize mimi mama yako. Najua unaumia, lakini vitu vingine vya kuviacha, tuko hotelini hapa bwana.
Mama, lakini naumia mama, naumia. This is not fair mama.
Najua James, najua unavyoumia. Mimi mwenyewe naumia. Vituko anavyonifanyia babako kila siku vinaniumiza roho, naumia. Lakini nifanyeje? Eh? Vitu vya kujikaza tu hivi unaviacha. Achia aibu hapa. Fanya tu tuondoke.
Mama, lakini mimi nakwambia huyu mwanaume nitamtafuta na nitamkomesha.
Achana naye, achana naye bwana. Twende, twende tuondoke. Tuondoke, tuondoke.
Lakini mama, bado haingii akilini mama.
Nakuelewa, nakuelewa, tuondoke, tuondoke. Vitu vingine pita huko njia hizi.
Vipi bro?
Da. Stress tu.
Stress za nini tena?
Unajua kuna vitu nakutana navyo kwenye maisha yangu, vingine naweza kuvihandle, lakini vingine nashindwa kabisa kuvihandle.
Lakini mimi naamini hakuna jambo lisilokuwa na suluhu.
Kuna vitu vingine ni vigumu sana, Harry. Kabisa.
Hakuna jambo gumu kaka. Sema kinachotatiza sisi ni maamuzi tu. Wakati mwingine unaona ukaliona jambo kabisa ili ukaona kabisa unatakiwa kufanya maamuzi, lakini mwisho wa siku ukashindwa kufanya maamuzi, labda hilo jambo na maslahi nalo, au labda kuna baadhi ya watu unaogopa labda wataongea chochote, lakini mwisho wa siku unasahau kwamba furaha ya moyo wako ni kitu muhimu kwako zaidi. Anyway, vipi lakini Tiara anaendelea?
Bado anaumwa sana.
Mwenyezi Mungu atamsaidia.
Hivyo unajua chanzo cha haya mawazo yote ni Tiara.
Okay, sorry for a minute.
Sasa Tiara anakupa stress gani kwani?
Unajua Tiara hakuwa mwanamke wa maisha yangu. Suzi ndo alikuwa mwanamke wa maisha yangu. Tiara nilimuoa tu kwa shinikizo la familia, kwa maslahi.
Lakini Tiara mwenyewe si alikubali?
Hapana. Hivi unajua Tiara, mpaka hapa tunavyoongea Tiara hana kumbukumbu. Akumbuki chochote kuhusu past yake. Kwa hiyo hata mimi kuwa naye ni kwa sababu tu ya mazoea. Mazoea ndio imemfanya nikubali Tiara.
Sasa stress za nini?
Natamani hata leo yule mtoto afe.
Kwa nini?
Unajua wakati Tiara anakuja kwetu alikuwa tayari ni mjamzito. Harry, mimi siko tayari kulea mtoto wa mtu.
Hari, Hari. Hari. Hari, mimi sijui chochote. Nilikuwa nipo nasubiri mama wengine wa Bongo, ghafla nikashangaa simuoni.
Yaani nyinyi wote kuna kitu mtakuwa mnajua, kwa sababu haiwezekani mkatoka wote mkamwacha bi harusi peke yake huko ndani.
Haipo hivyo, alikuwa anahudumiwa pamoja na Mamex na kuna wengine walikuwa wanataka wahudumiwe, lakini ghafla nikashangaa
Hapana, mmezingua. Yaani mmezingua kinoma.
Hari,
Mama, mama.
Jamani, mwanangu.
Sikilizeni. Wote nje, toka.
Lakini si unajua nini kinachonisumbua?
Mimi ninachojua huyu mama huwa ananipigia simu na tunaongea kila siku kwenye simu, lakini hajaniambia kwamba kuna shida. Sasa nitauliza kweli?
Jasmine, hebu acha nikwambie ukweli leo.
Ay, ngoja niende.
Mama, samahani. Naomba tu uwepo.
Mwanangu, haya.
Kiukweli Jasmine, mimi kwa sasa kichwa changu hakiko sawa kabisa. Yaani naona mimi nitakutesa tu kwenye masuala ya mapenzi. Nilikuwa naomba unipe muda angalau nitulize kichwa changu, angalau niweze kutafakari vizuri. Please.
Uchebuka Katana, you are under arrest. What? What?
Mtakwenda kujua huko huko kituoni.
Lakini ni haki yetu kujua.
Kelele wewe.
I told you.
Mama, tafadhali naomba tukae chini tuongee tumalize ya mama.
Ah, kumbe unajua Kiswahili. Mimi nilikuwa najua unaongea Kiingereza tu. Eh?
Tafadhali naomba tuongee.
Sasa leo zungumza Kiingereza, mimi nakusikiliza.
Please mama.
Mama, kila kitu kitakwenda sawa mwanangu, eh?
Sasa mimi na wewe hatuna tofauti, sote tumewakilishwa.
Aha.
Kuna kitu nataka kuchukua hapa, kisha niwahi kwenye pilika pilika zangu.
Kuna kitu nataka nikuambie. Kweli mimi hakinifurahishi. Na nisipokuambia itakuwa sikutendei usio muungwana.
Kuhusu Tiara, sio?
Wewe umejuaje kuhusu Tiara?
Yote hali wimbi laweza kuja kasi, kuvuruga mikakati, kuharibu yote hali wimbi. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi na umma inakera. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa